Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wale Waislamu watakaojaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kana dhu adabin wa akhlaqun hatta wasafahu wa innaka la'ala khuluqin azim. Tunapomsoma mtume wetu Muhammad ambaye ndiye mwalimu wetu, ambaye yeye ndiyo kioo chetu, ambaye yeye ndiye aliyetumwa kutuonesha njia iliyokuwa nzuri, bila shaka katika historia yake tunapata kuwa kilichomsaidia mtume alikuwa ni mwenye adabu. Mtume alikuwa na adabu, mtume alikuwa na tabia nzuri, mtume alikuwa na tabia njema, mpaka wasiokuwa Waislamu katika mji wa Makka walimsifu, wakampa jina As-Sadiqun Amin, wewe ni mkweli mwaminifu. Alikuwa na tabia ya ukweli, alikuwa na tabia ya uaminifu, alikuwa na tabia ya kuwaunganisha watu, alikuwa na tabia ya upendo, alikuwa na tabia ya kusaidiana. Hakuna kazi yoyote ambayo iliyopatikana katika mji wa Makka isipokuwa mtume alishiriki. Tabia hii, ndugu yangu Muislamu, ndiyo tabia iliyemfanya mtume alipopata utume akawapata wafuasi wengi kwa muda mdogo. Tabia, mpaka Allah kamsifu ndani ya Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin azim. Muhammad, bila shaka wewe ni mwenye tabia njema. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Muhammad, kama wewe ungekuwa mkaidi, ukawa mjeuri, ukawa usioeleweka, ukawa na kiburi, ukawa na tabia mbaya, watu wangekukimbia. Tabia hizi sio za Muislamu. Sasa kwa hiyo Waislamu, mwalimu wetu ni nani? Ni Muhammad. Kiigizo chetu ni nani? Ni Muhammad. Hebu jiangalie wewe, Muhammad unamfata kwa kitu gani? Muhammad amekufundisha nini? Wapendwa Waislamu, leo kama mnaona watu wanashindwa kuwa Waislamu ni sababu ya tabia yetu. Tabia tulizokuwa nazo sio za kuwaleta watu ndani ya Uislamu. Tabia tulizokuwa nazo ni tabia za kuwasogeza watu mbali na Uislamu. Nitaomba Waislamu kwa roho nzuri na upendo mnikubalie niwape mifano mitatu. Waislamu tumefaulu kutangaza Uislamu kwa mdomo, tumefeli kuutangaza Uislamu kwa tabia. Maneno tunayo mazuri, tabia zetu tumefeli. Leo kila tabia mbaya iliyokatazwa ndani ya Uislamu ukiitafuta nendo utaikuta kwa Waislamu. Yale mabaya yote tuliyokatazwa ndiyo tuko nayo. Yale yote ambayo Mtume aliyoyakataza ndiyo tunaishi nayo. Sasa hawa tunayewalingania kweli watakuwa Waislamu? Kwenye maneno wanatuona tuko sawa, lakini kwenye tabia tumefeli. Kila mtu ajichunguze, aangalie. Kama sio muongo ni mchonganishi, na kama sio mchonganishi ni tapeli, na kama sio tapeli mzinifu, na kama sio mzinifu mwizi, na kama sio mwizi mdanganyifu, na kama kila mtu kasoro.
Wasiokuwa Waislamu watavutiwa na nini wakati tabia zetu haziridhishi? Tubadilike Waislamu. Aqulu lakum sarahatan, nawaambieni moja kwa moja, nawaambieni ukweli, wala alumu laumata laim, wala silaumiki kwa lawama za wenye kulaumu. Waislamu tabia zetu ni mbaya, tubadilike. Na leo Uislamu unatukanwa, Uislamu unasema vibaya sababu ya tabia zetu. Tabia zetu, kila mmoja yenda ajitazame, atazame anavyoishi na jirani yake, atazame anavyoishi na mke wake, mwanamke atazame anavyoishi na mume wake. Angalieni tabia. Tazama jinsi baba anaishi na watoto, watoto wanavyoishi na baba. Wewe baba yako aliyekuzaa unaishi naye aje? Mama yako aliyekuzaa unaishi naye aje? Majirani zako unaishi nao aje? Tazama tabia za wafanya watu washindwe kuingia ndani ya Uislamu. Tubadilishe tabia. Jambo la pili, Waislamu tumefaulu kuoa, tumefeli maisha ya ndoa. Naomba mnikubalie Waislamu, tabia ya Uislamu ni kuoa mwanamke muachane naye kwa yeye kukuzika ama wewe kumzika. Huyu ndio Uislamu. Fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Hao wanawake mnayooa muishi nao kwa wema, na kama mtaachana muachane kwa wema. Kuachana kwa wema ni umoja kumzika mwenzake. Uishi na mkeo, mke aishi na mume wake kwa amani na usalama. Milima ni kawaida, kugongana ni kawaida. Kufaulu ndani ya ndoa, hakikisha mkeo anakufa, unamuosha, unamuweka ndani ya sanda, unamsalia, anakwenda kwa amani na wewe unabaki kwa amani. Leo tazama ndoa zetu Waislamu, tunatia aibu. Leo tunakosolewa na makafiri wasiokuwa na kitabu, wanafika kutuambia na asoni mufise, na abashinga ndaye mufise, na abagabo mufise, na abahanuzi mufise, na abashehe mufise. Kila siku matatizo, ngumi, shari, mke na mume, majirani hawana amani kwa fujo. Leo tazama mwezi wa Shaaban, wale waliolewa mwaka jana ndio wale wanaolewa tena leo. Wale waliooa mwaka jana ndio hawa hawa, sura ni zile zile, kila unamwangalia huyu wanabadilishana tu. Huyu aliolewa huku anatoka huku, na huyu anatoka huku anakwenda huku. Mwisho wapi? Kijana mdogo, ndoa zaidi ya 8, vyote viazi. Tofauti ni kwa sababu hivi vimepikwa, hivi vimekaangwa, hivi vimechomwa. Sura ndio inakudanganya. Mwanamama wa Kiislamu, umeshaolewa na wanaume zaidi ya 5, unavaa nguo gani? Una heshima gani? Tumuogope Allah. Tumefeli kwenye maisha ya ndoa. Tujifunze Waislamu tabia, na ndoa ni tabia, ndoa ni kuvumiliana. Leo Waislamu tunatukanwa na makafiri, sababu ya nini? Ya tabia zetu katika maisha ya ndoa. Hatuna uvumilivu, hatuna tabia njema. Jambo la tatu, nikubalieni Waislamu, tumefaulu kuzaa, tumefeli malezi. Sisi hatulei, sisi tunafuga. Leo tunafuga ile minyama tuliyofuga, ndio hii leo unaiona inakutolea meno. Mtoto uliyemzaa anakukunjia shati. Leo Muislamu anajua kuweka mimba, kinachofuata hajui mimba imekuwa aje.
Hajui mtoto amezaliwa aje, na akizaliwa ya kwake ni mambo matatu: ni kuuliza mtoto amekula, ni kuuliza mtoto amekunywa, ni kuuliza mtoto ameenda shule, amelala. Basi huku sio kulea, huku ni kufuga. Watoto wanalelewa kwa maneno, watoto wanalelewa kwa shura, watoto wanalelewa kwa kutazama baba na mama. Baba na mama hamna upendo, baba na mama hamna huruma. Siku gani watoto watakuwa na huruma? Siku gani watoto watakuwa na upendo? Siku gani watoto watakuwa na mshikamano? Wakati baba yuko lwake na mama yuko lwake, hawa watoto nani atawaunganisha? Mama anapeleka mtoto chumbani, anamfikishia masikio, hakuna mtu mbaya kama baba yako. Anazungumza ubaya wa baba yake. Mtoto akitoka anaona hakuna katili kama baba. Na baba na yeye akipata nafasi, na yeye pia anapandikiza ya kwake. Mtoto akitoka anaona kwamba hakuna mtu mbaya kama mama. Mtoto huyu kwa nyinyi wawili yende wapi? Ndio maisha tunaishi leo. Kama mnaiona dunia penye inafika, inafika dunia hapa kwa kukosa malezi. Na wallahi Waislamu, nawaambieni, huyu ni ukweli, niko mimbarini. Tusitegemei kupata viongozi bora, tusitegemei kupata watawala bora wakati sisi wenyewe hatukuwatayarisha na kuwalea. Tulivyo ndivyo tutakavyokuwa. Tabia zetu mbaya ambazo tunazo na ndiyo viongozi wabaya tutakayowapata. Hatutompataga mtawala ambaye ana huruma na nyinyi, kwa sababu na nyinyi hamna huruma. Hatutompataga mtawala atakayetawala nchi awapende wakati nyinyi wenyewe hamna upendo. Wewe mwenyewe hauna upendo na dada yako, hauna upendo na mkubwa wako, unamkandamiza mwenzio, yani unamsukuma mwenzio. Huyu mtawala anatoka wapi? Yale unayoyafanya ndiyo atakayoyafanya. Man shabbaha abahu fama dhalama. Warabu wanasema mtoto yoyote ambaye atakayeshabihiana na wazazi wake hakumdhulumu yoyote, amerithi. Nadhani mifano mnaiona Waislamu, sote tuko hapa tunanuka ukabila. Tazama watawala tuko nao. Sote tuko hapa tunajawa ubaguzi. Tazama watawala ambao tuko nao. We unadhani tungekuwa na upendo, tukawa na huruma, tukawa na mshikamano, hawa watoto ambao leo wanatawala si wangeliona nyumbani? Leo tazama mtawala anajigamba kwa kula mwenyewe, kwa kushiba mwenyewe, yeye ale ashibe, mwe wote mkitaka mfe, kwa sababu hakupata mafunzo ya maneno, hakupata malezi, hakupata mwongozo. Ndiyo haya matatizo, sawa kidini na sawa kidunia. Kwa kuwa leo hatulei, sisi tunafuga, na ndiyo maana na viongozi wetu wote watakuwa minyama, kwa sababu ni wafugaji, wamefugwa, hawakulelewa, hawakuoneshwa mkubwa ni huyu, mdogo ni huyu, wa kuhurumiwa ni huyu, mshikamano. Leo ndio haya mnayoyaona. Badala ya sisi kuwaonea huruma mayatima, tunataka mayatima watulee. Mtu anapewa chochote awafikishie mayatima namba moja, na yatima namba moja yeye, yatima namba mbili mke wake, yatima namba tatu mtoto wake, yatima wa baadaye anajiwekea yeye, ndo yatima. Anapopewa wapelekee wasiojiweza, anaanza kujiangalia yeye, kwa sababu alipolelewa akazaliwa hakupewa huruma na upendo. Aliishi kikatili. Baba mwenyewe anakula kwa mama ntilie, akimaliza kula anasafisha mdomo, anakuja nyumbani hakula, ni mishuzi tu usiku. Mama saa 4 na yeye anakula, anasonga ugali haraka haraka, anakula na vyombo anakosha, na yeye anakwenda anakaa. Mtoto yuko anaona huyu mtoto ambaye anatazama baba na mama, kesho akifikia kwenye uongozi atakuwaje?
Tabia tulizokuwa nazo ndizo ambazo na viongozi wetu watakuwa nazo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Allah anasema kama mnataka maisha bora, Mwenyezi Mungu hatawabadilishieni maisha mpaka na nyinyi mbadilishe viliokuwa ndani ya nafsi zenu. Kwa hivyo Waislamu, Uislamu ni upendo, Uislamu ni huruma, Uislamu ni kusaidiana, Uislamu ni kushikamana, Uislamu ni kuombeana mazuri. Tuwe na upendo, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Waislamu tubadilike, kila mmoja akajitazame nyumbani, maisha yake anaishi nayo, ana huruma wa kiasi gani, ana upendo wa kiasi gani yeye katika maisha yake. Leo akitoka duniani ajaribu ahesabu wanadamu wenzake, amewatayarishia kitu gani kitakachowasaidia katika maisha yake, ili atakapotoka duniani akumbukwe kwa yale mema aliyokuwa akiyatenda. Tujitahidi Waislamu, tusikumbuke kwa mabaya, tujaribu tukumbuke kwa mazuri. Mwenyezi Mungu atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu, na ikiwa atatufisha basi aturuzuku shahada kabla ya kufa, na aijalie kaburi yetu kuwa mabustani katika mabustani ya peponi. Aqimis salat.